Yes, yo Tanzania, na hii hapa ni Insta Comment Live na Thejinnaz. E bwana, leo mambo ni mengi, muda mchache. Leo tumepita, tunakuwa tunakuletea zile habari ambazo zinakuwa zimetrendi kabisa kwa siku, yani kuanzia jana mpaka leo, habari zinazokuwa zinaendelea katika anga la Bongo.
Master Remark.
Tunaona kabisa mwanadada Shilole akiwa amepigwa, ameposti picha akiwa amepigwa, amepasuliwa pasuliwa, ye damdamu nini, jicho limevimba kama unavyoona hapo, mdau wangu wa Insta Comment live na Thejinnaz hapo, unaona jinsi ilivyokuwa, lakini hapo yuko smart kabisa.
Purchase your tracks today.
Sasa Insta Comment Live inakuwa ina deal na zile comment mbalimbali ambazo wadau wameweza kuruka nazo hapa, tunaweza kuzicheki hapa kulingana na kile ambacho alikuwa amekiandika kuvipitia kwenye mahusiano yake ambavyo vimepelekea maumivu makubwa na vipigo vya mara kwa mara. So hapa tunaweza kucheki comment ya kwanza kabisa ambayo naiona hapa iliyoko juu, naona ni comment ya Zari the Boss Lady, anasema pokea simu mami.
Master Remark.
Huyo ni Zari the Boss Lady akimwambia mwanadada Shilole apokee simu. Comment ya pili kabisa hapa naona ni Mo Dewji. Huyu ni mmoja kati ya wafanyabiashara au wajasiriamali wakubwa kabisa kutoka Tanzania na wanaofanya vizuri kabisa bana.
Master Remark.
Tuko faster kidogo hapa, anasema pole sana sana da Shilole, you don't deserve this at all. Mwenyezi Mungu akusimamie bwana. Safi kabisa, Mungu ndo kila kitu. Na Mungu ndo mpango mzima. Hapa tunacheki hapa tunamwona Lazarina naye aliibuka na komenti yake ikahusika hapo. Shilole da, umenitoa machozi. Wewe ni mwanamke mzuri, mrembo, mwenye akili na mpambanaji. Mwanaume yeyote anatakiwa kujua kwamba ana bahati kubwa sana hata kuwepo katika chumba kimoja na wewe. Hastahili mwanaume asiyejua thamani yako. Pole sana dada yangu, Mwenyezi Mungu akutie nguvu kwenye hili.
Master Remark.
Pole sana. Safi kabisa, huyo ni Rosalie. Bwana, hapa tuna cheki comment ya waziri wa afya Ummy Mwalimu, pole sana. Official Shilole, hongera kwa ujasiri wa kutokukaa kimya dhidi ya vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake. Tuvunje ukimya, ukatili dhidi ya wanawake haukubaliki.
Purchase your tracks today.
Safi kabisa. Hapa twende fasta fasta tumcheki Ben Paulo. Anasema my sister pole, Mwenyezi Mungu akulinde, wewe ni kiongozi wetu na kuombea uwe imara. Safi kabisa. Hapa tunamuona Elizabeth Michael Official Lulu, pole sana sis, mwalimu wangu, Mungu akupitishe katika hili bwana.
Master Remark. Master Remark.
Sijui kwa nini kamuita mwalimu, lakini ni moja kati ya comment za Elizabeth Michael Amalulu. Nay wa Mitego na yeye mkali kabisa, ambaye ametoa kibao chake hivi karibuni ambacho tunacheki kwa kina utata. Amejitokeza na kusema da, pole sana dadangu.
Purchase your tracks today.
Hii hapa tunakwenda mpaka dakika 5 tu ambao tutakuwa tumesoma comment zao. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe nguvu kabisa bwana. Na hii ni Insta Comment Live, tunaendelea na comment za wadau. Hapa tunakutana na Aika na Vikenzo. Hapa anasema pole sana, huku akiweka emoji za kulia huku na kule. Akajitokeza mdada anaitwa Zabibu Kiba. Zabibu Kiba anasema mpe siri yako. Kweli hawa ni moja kati ya watu ambao mapenzi yao yamekaa vizuri zaidi. Twende fasta fasta hapa tuweze kugusa hapa, tuguse basi ya Hamisi Kigwangalla, moja kati ya viongozi wetu ambao wako mstari wa mbele kabisa kupambania haki za vijana wengi.
Master Remark.
Hamisi Kigwangalla hapa anasema hiyo imeisha hiyo. Hapa tunamcheki Juma Jux, mzee wa Sumaku Sumaku da, hapa anasema da, pole sana Shishi. Auntie Ezekiel naye hakuwa mbali, akatoa pole yake pale, pole sana my love. Zola D mtu mzito hapa anasema da, pole sana sister, I failed to beat him back. Wallahi Baba Levo kaonesha kufurahi sana.
Master Remark.
Akasema Mungu wangu, pole sana my sister, Allah akusimamie. Bana, hizo ni moja kati ya comment ambazo naziona hapa. Tunamuona Mario, pia tunamuona Billnass anasema pole sana dadangu Official Shilole. Watu ni wengi, hatuwezi tukailuka comment ya Fid Q nguli wa hip hop, naye hapa alijitokeza na kuonyesha kuguswa kabisa na hicho kitu hapa, anasema pole sana sister, wishing you a quick recover. Wishing you a quick recover. Safi kabisa. Anamwombea aweze kupona kwa haraka kabisa. Safi. Hapa G Nako G Walawara, wana hip hop wameonekana kujitokeza kutoa pole kabisa.
Master Remark.
Hapa anaonekana pole sana dadangu. Huyu ni G Nako G Walawara ambao leo wamepelekewa diss track na watu wanajiita Kikosi Kazi, ngoma inaitwa Kazi, sijui wameipokeaje huko, lakini hapa alijitokeza na kutoa komenti yake hiyo. Bwana Luby kaandika vitu vingi sana, vitu vingi sana. Lakini hapa tunachoona ni pole sana, pole sana.
Purchase your tracks today.
Tunamshukuru Mungu. Kuna muda mapenzi hayashauriwi kwa maneno bali vitendo. Muda mwingine Mungu anakuambia kabisa, toka ulipo, toka ulipo, hauwezi, kwa kuwa sio rahisi mapenzi upofu, ila kuna namna Mungu anaruhusu ili ujifunze, na hata kama usiporudie, maana mtu mzima kurudia kosa ni ujinga.
Master Remark.
Pole sana Dashishi, simama, usiyumbe, usikate tamaa, usichoke, don't lose your force kwenye maisha yako, simama imara, naamini wewe ni shujaa.
Master Remark.
Ulipotoka, ulipo ni Mungu, na hata unapoelekea atabaki kuwa Mungu.
Purchase your tracks today.
Tuendelee kujifunza kupitia makosa na changamoto na kupenda dada Official Shilole. Huyo ni Luby Africa. Hapa tumalizie comment ya mwisho chapchapu ya mwanadada SJ. Huyu ni Salama Jabiri, ni moja kati ya watu ambao nawakubali na wafuatilia sana. Yes, hapa anasema da, take heart sister, pole sana Zuena kwa kuwa ndio kila kitu kwa sasa.
Master Remark.
Allah akusimamie wewe na familia yako. Safi, comment ni nyingi sana, kuna kina Diva, kuna kina Sudi Brown hapa. Yes, hapa kuna kina Gea Bibu, kina Castro Dickson, kina Stan Bakola huyu. Yeah, naona ameonyesha tu dafu machozi akamtoka bwana. Da, tunatamani kuendelea, vitu ni vingi sana. Kuna kina Feti Patricias, pole sana Shishi, na hongera kwa ujasiri.
Master Remark.
Kuchoka da, kanyosha mikono juu. Perfect Crispin hapa anasema pole sana Shishi. Msami naye kaguswa. Skywalker Sky Tanzania naye pole sana dadangu. Yes, vitu ni vingi. Official naye da, so sad. Hala Jeremiah hapa anasema pole sana mdogo wangu, hakika hili halikubaliki. Safi kabisa, safi. Yes, bwana, hii hapa ni Insta comment live na Thejinnaz. So kwa leo tunaweza tukaishia hapo. Comment ni nyingi sana kama unavyojionea, hatuwezi tukazimaliza zote, lakini mpaka wakati mwingine usiache kuwa karibu na akaunti yetu ya YouTube
Master Remark.